Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Barclay Fedha, tuangazie michuano ya NBA ambapo timu ya Miami Heat ilifuzu kwa fainali baada ya kuilaza Boston Celtics alama 103 kwa 84 kwenye michuano ya mwondoano ya fainali ya mpira wa vikapu ya ligi ya NBA ya Eastern Conference. Miami Heat inanuia kushinda taji ya nne ya NBA tangu mwaka 2013, huku Denver Nuggets walioishinda Los Angeles Lakers kwenye michuano ya Western Conference wakiwania ubingwa huo kwa mara ya kwanza.
Jimmy Butler alifunga alama 28 na kuchangia alama 6 huku timu ya Heat iliongoza msururu wa mechi 7-3-0 kabla ya kutoka sare mechi 3-3 kifuzu kwa fainali ya mwaka huu. Heat ndiyo timu ya kwanza iliyoorodheshwa katika nafasi ya nane kufuzu fainali hiyo tangu New York Knicks mwaka 1999 na sasa watachuana na Denver Nuggets siku ya Alhamisi. Alama za Derrick White katika mechi ya sita zilisawazisha kuipa Celtic matumaini ya kuwa timu ya kwanza katika historia ya michuano ya mpira wa vikapu ya NBA kutoka nyuma 3-0 kwenye michuano ya fainali. Miami Heat inanuia kushinda taji ya nne ya NBA tangu mwaka 2013 huku Nuggets walioshinda Los Angeles Lakers kwenye michuano ya Western Conference wakiwania ubingwa huo kwa mara ya kwanza.